Mtangazaji kutoka EFM Gerald Hando ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram tukio la wizi ambalo limemtokea nyumbani kwake, ambalo aliamka asubuhi na kukuta gari lake ambalo alikuwa amelipaki nje, baadhi ya vifaa ambavyo vimeibiwa. Ukicheki hii video, kuna baadhi ya vifaa ambavyo kama vimechomolewa hivi, ikiwepo power window na moja ya vifaa ambavyo kama viko kwenye nyuma ya gari hivi kwenye dashboard ambavyo vimechomolewa. Hiyo video ameweza kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: yasikie tu kwa mwenzako, inaumiza sana. Sasa hiki ni kitu ambacho amekishare Gerald Hando kutokana na wizi ambao umemtokea wa kuibiwa vifaa vya gari ambavyo ameibiwa nyumbani kwake. Baada ya masaa machache pia Lulu Diva akaweza kushare kupitia Insta story yake kitu ambacho kinahusiana na hiki kitu ambacho amekiposti Gerald Hando kuhusiana na wizi wa vifaa vya magari. Lulu Diva anasema kwamba wizi umezidi sana jamani, yani sio majumbani wala sehemu za biashara, vyombo husika tunaomba msaada, maana watu wakipaki magari yao wanavovunjiwa vioo sio poa. Hiki ni kitu ambacho Lulu Diva ameweza kushare kupitia Insta story yake. Ni kama vitu ambavyo vinashabiana kwamba Gerald Hando ni kitu ambacho kimemtokea, ila Lulu Diva yeye ameweza kushare kupitia Insta story yake. Kwa hiyo hatujui kwamba ni kitu ambacho Lulu Diva kimemtokea, yeye ameibiwa vifaa vya gari au kitu gani. Tumeamua kumcheki Lulu Diva ila hajashika simu. Kwa hiyo kama akishika simu anaweza kutupa feedback kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea au ni kitu ambacho kimemtokea au kuna kitu gani ambacho kinaendelea.